Tunafahamu tarehe 25 mwezi huu wa 8 wanaenda kuadhimisha miaka 20 tokea kuasisiwa kwa maskari jamii nchini, na kimkoa wamependelea jimbo letu la Chaani ndio waazimishe kwenye mambo yao haya.
Zangu, lengo na madhumuni ya matembezi yale ilikuwa ni kuashiria shamra shamra kuelekea kilele cha kuadhimisha siku ya ulinzi shirikishi au polisi jamii hapa Tanzania. Shamra shamra hizi zinalenga zaidi kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania inaendelea kuungana na jeshi la polisi ili kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa na amani.
Hiyo ndo zawadi pekee ambayo mkiondoka maafande sisi Chaani tunaianzisha. Na leo hii ilikuwa tuanze mchakato wa kuanza kuwapima vipimo, na ndani ya wiki moja tunataka kuhakikisha kabisa vijana wetu wote hawa wamepata kadeti ambayo ndiyo itawatambulisha katika jimbo letu la Chaani. Lakini mheshimiwa mbunge ameninong'oneza, kaniambia wengine hawapo, kwa hiyo huu mchakato tuuache. Mara tu baada ya kuhitimisha hili jambo, naamini kuanzia kesho, kesho kutwa mchakato utaendelea Chaani ya kuwapima askari jamii wote ambao tayari wameshajitolea kwa hiari kuwapatia uniform ili tuanze mchakato. Na kwenye hili tutawaalika muje hapa kwa ajili ya kuzindua huo mchakato wenyewe.
Kazi hiyo ni kazi yetu wote. Kama ambavyo tulitembea pamoja tukiwa barabarani na kufika hapa katika kiwanja, na baadaye tutacheza mpira pamoja, raia na askari, na hatimaye tutavuta kamba pamoja, raia na askari. Tumekaa hapa pamoja, raia na askari. Hiki ni kielelezo tosha cha kwamba Tanzania ipo salama. Usalama wa Tanzania unapimwa na kuashiria kwa kuona kwamba Watanzania wao na vyombo vyao vya ulinzi na usalama wanashirikiana kuhakikisha amani inatawala ndani ya taifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, polisi jamii ni miongoni mwa mihimili mitatu ambayo ni sehemu ya maboresho ya jeshi la polisi, ambao tuna muhimili unaitwa weledi, usasa na polisi jamii. Polisi jamii ndio pekee ambaye imetuunganisha na jamii kwa kuondoa lile gepo ambalo liliopo zamani. Kabla ya hapo ilikuwa kidogo kuna shida wananchi kuwakimbilia polisi, kiasi kwamba hata mtoto akikosea au kukiwa na shida, basi inaonekana mtoto ili atishwe, basi aitwe polisi, apelekwe polisi kwa kutishwa. Kupitia polisi jamii, mheshimiwa, hili sasa hivi halipo. Kwa hiyo ni mengi mafanikio ya polisi jamii tunayoyaona, ushuhuda umeshatolewa na wasemaji wengi waliotangulia. Lakini kupitia polisi jamii kubwa zaidi imeweza kutuunganisha polisi na wananchi, tumekuwa kitu kimoja. Tumeunganishwa na dhana hii ya polisi jamii kupitia mradi wake wa ushirikishwaji wa jamii na miradi mingine ambayo inasimamiwa na polisi jamii. Mheshimiwa, tumeweza kuokoa watoto wengi ambao walikuwa hawasomi, tumewarudisha shule, lakini tumesaidia kupunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa kupitia madawati yetu ya udhalilishaji na miradi mingine. Nikuhakikishie tu mheshimiwa, tutaendelea kushirikiana na jamii kwa kadri ya Mungu atakavyotuwezesha kuhakikisha kwamba tunaleta amani na utulivu ndani ya nchi yetu hii.